Mbona sikuelewi? Hiyo 200 ya sigara unipi na
Yaani ngoma mimi, ngoma mimi. Tapita njia gani mimi?
Sokoni sikuenda sokoni, nimerudiana hapa hapa.
Leo hii mimi ni wakudhalilishwa mimi. Wadogo zangu mwenyewe ya kuwalea mimi. Leo hii wamenivua nguo na kuni Kweli nimeamini mchungi mbuzi kwa sababu utamfunga kamba, utamkadiria kwa kutembea, lakini huwezi kumchunga binadamu. Lazima atakuvua nguo. Leo hii mimi ndo wakuzangazika katika huu mji, wakudhalilishwa na kutusia mji mzima mimi.
Hatuji huko, ukome bwana.
Ila sawa, lakini mimi najua nyuma ili kuna mkono wa mtu tu ambaye anasababishia mimi matatizo. Leo hii na kupoteza furaha yangu mimi na kuonekana sina maana katika hili taifa, wakati jamii inategemea hasira zangu mimi na ukali wangu wote. Naona ibilisi mwingine huyo ameshafika mbele yangu. Huyu ni shetani mnafiki.
Bebi hayupo hapa leo. Nakonda
Kwa hiyo wewe
bebi ni mzungu, anajua maisha yetu.
na unafiki wako kutoka huko ukaona unifuatia hapa nilipo mimi, si ndio? Kwa hiyo wewe waona mimi hapa nanywa kwa furaha, si ndio? Kama mimi nanywa kwa furaha, na wewe kunywa kunywa.
Sijapata kunywa.
Si ndio haki zako zinakutuma kwa mimi nafurahia hapa nimekaa kunywa sieti. Kwa mimi nimekaa hapa naye.
Najua umelewa. Utaongea kila kitu lakini mimi wala sitakudhuru. Ngoma unapotea. Unapotea.
Wewe ndio upotea njia.
Wewe ni mtu wa aina gani ambaye unashindwa kufanya vitu kwa kufikiria au unashindwa kufanya vitu kwa kutumia akili? Ngoma rafiki yangu, mimi tu nikwambie kitu kimoja, hata ujijaze sumu kiasi gani za wadudu wakali waliopo msituni, bado hutarudisha mambo nyuma, hautaweza kurudisha siku nyuma. Ngoma, unapotea.
Kwa hiyo wewe ndio umekuja hapa, naona unahusia mwingi kama vile unataka kufa. Sasa sikuelewi, maneno mengi, umetoka huko umenifuata mpaka hapa nilipo. Lakini wewe ni mnafiki. Mimi nasema wewe ni mnafiki kwa sababu hata kama tatizo tunapitia wewe umechangia, mimi najua. Wewe ni mnafiki. Wajifanya wewe ndugu yangu si nini, lakini wewe huna undugu na chochote. Kwa sababu matatizo unayopata wewe unayajua na wewe pia unafahamu kila kitu. Wewe ndugu yako nani? Wewe kama unataka kuuma wewe kunywa hapa sitaki unafiki.
Nisikilize, unajua wewe ndio chanzo cha matatizo yote yanayotokea. Sasa imefika stage unawapiga wadogo zako. Leo umempiga Pamela, umemburuza kiasi ambacho muda wote sisi tunamtafuta yeye, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hatujui yuko wapi. Umekaa umerelax, hata chembe ya uoga kusema kwamba mdogo wangu yuko wapi hauna. Kweli
Sikiliza, Pamela hana dhambi. Ndio maana nikamkanya nikamwadhibu. Na kama ndugu yangu akiwa na adabu yoyote mimi namwadhibu.
Mela hana adabu, nimemwadhibu. Na hapa nikirudi nyumbani pia kama atanivunjia heshima pia na mbonda.
Sawa, umempiga. Si yeye tu mwenye makosa, kama nikukosea tumekosea wote. Mwazibu Abduli, mwazibu Mina, niazibu na mimi pia. Maana tumekuficha.
Wewe una maana gani kusema hivi? Unamaanisha nini? Yaani kuongea maneno kijasiri kiasi hicho, wewe unamaanisha nini?
Unataka kujua maana yake? Maana yake ni hii. Kama ulikuwa hujui, jua sasa hivi. Sawa, hata mimi pia natoka na mimi.
Hivi nasikia maneno kwa masikio yangu au pombe? Au umeelewa? Ongea umeelewa. Hebu sikia. Magubika usifanye mimi mpumbavu. Hebu rudia hayo maneno unaongea. Kwa hiyo unafanya mimi mpaka sijitambui, si ndio? Magubika, mimi najua wewe ni mnafiki. Kwa hiyo kumbe watoka na ndugu yangu wewe. Yaani wewe wakutoka na mimi afu mimi uniambie siku zote. Mpaka nafikia hatua hii Magubika. Wewe ni mnafiki kiasi gani? Magubika, toka mbele ya macho yangu, sitaki kuona, nitakufanyia kitu ambacho jamii nzima hii itaamini mtu wa ajabu sana. Magubika, toka. Sitaki kuona mbele ya macho yangu. Mimi bwana zaidika, sijui kufuliwa nguo. Jamani, nimekosea wapi? Ah.
Pamela, muda wote nimekaa hapa nje na kusubiria, kumbe umekuja. Kwani hujaingia ndani?
Nitaingia mdogo wangu, ila huyo kaka mwenye kichaa yuko huko ndani.
Hayupo, yupo peke yangu.
Sawa, subiri nipunge upepo, nitaingia ndani.
Ila unajua kaka unavyotufanyia sio haki kabisa. Unajua
Mungu, mitihani gani tena hii? Mungu, naomba umlinde dadangu huko aliko.
Ndio kijana wangu, mimi nimekusikia yote uliozungumza, lakini kuna vitu vingine inabidi kutumia busara zaidi. Kwa mujibu wako wewe, kitu ambacho unakifanya ama kuwatendea ndugu zako, wewe uko sahihi kabisa, kinyume na wadogo zako wanavyokuangalia wewe kaka yao. Lakini kwa mtu mwingine yeyote, nikiwepo na mimi, sioni kama vitendo unavyofanyia ndugu zako uko sahihi. Kwa umri waliofikia wale kina dada pale sasa hivi, wanakuwa na mahitaji mengine mbali na yale unayowatimizia, chai, chakula mchana au jioni, nini na nini. Wana mahitaji yao mengine wanayohitaji ambayo wewe huwezi kuwatekelezea wale. Sijui unanisikia vizuri? Sasa kwa hiyo bana, wewe fanya mambo yao kweli, watunze, walinde ndugu zako, sio vizuri waende ovyo kama lakini sasa usizidishe kiwango, unawadhalilisha. Na kama ingetokea siku moja mmoja akwambie kwamba kaka, kweli watupa, lakini watutesa, kuna vitu vingi twataka wewe huwezi kutupa, ungeona wamekutukana. Ungeona wamekutukana. Sio vizuri. Hebu jaribu kutumia utashi zaidi. Wale ndugu zako wawe ndio rafiki zako, rafiki zako wapenzi, lenu liwe moja, unawapa uhuru. Wape uhuru tosha. Sio kwamba sina maana uwape uhuru basi wafanye mambo ya ovyo ovyo. Lakini usiwabane sana.
Basi mzee wangu, mimi nimekusikia na hiki ulichonishauri leo nitakifanyia kazi na nakuahidi kubadilika.
Ndio. Sawa.
Lakini pia kuanzia nikitoka hapa sitowafanyia kitu chochote kibaya tena ndugu zangu. Sitowapiga, sitowanyanyasa.
Utakuwa umefanya vyema sana. Wao pia watashangaa. Wataona ajabu, kaka vipi kabadilika siku hizi.
Kwa hiyo nadhani juu ya haya mzee wangu,
Ndio.
mimi napenda tu nikushukuru. Nikushukuru na nisikae sana hapa. Sasa hizi naona jua linazidi kupanda. Mimi nikuage niende kwenye mihangaiko, unajua kumeshakucha sasa.
Sawa. Sasa wewe hapa usiseme nimekaa sana au sitaki kukaa sana. Hapa ni kwenu. Una haki ya kukaa masaa mawili, matatu, hata zaidi. Sema labda una shughuli zako ambazo wewe una.
Kweli mihangaiko. Unajua mihangaiko yetu tena hapa kijijini.
Ehe. Sasa tuseme ukitoka hapa unaelekea wapi?
Mimi mzee wangu nikitoka hapa nataka nikawanunulie zawadi ndugu zangu.
Eh? Ewa. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Utarudi pale nilipokuambia mwanangu, ujenge urafiki na ndugu zako. Ili hata kama kuna jambo fulani limetokea baya, ni rahisi kukwambia wewe ndugu yao.
Kweli.
Ha? Sawa, kama unaenda nunua zawadi, uwape ndugu zako na nini, utakuwa umefanya jambo la maana sana.
Sasa
Lakini hata hivyo mimi nitajitahidi siku moja nitakuja siku za hivi karibuni, niwawekeni chini nyote, wewe na ndugu zako, tukae tuzungumze kwa pamoja.
basi nitafarijika sana mzee wangu na nitashukuru sana pia, yani nitashukuru sana sana.
Hivyo eh? Sawa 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 sawa.
We, mwachie kamba wa mbuzi wa Masimba. Achia kamba hiyo. Achia kamba mtoto wewe, acha ushamba wewe. Achia kamba hiyo.
Babu nini? Wewe ufuta bangi siku hizi? Usije ukaniambia umeingiza mbuzi kwenye shamba la watu, wamekula mazao ya watu. Sitalipa safari, utalipa wewe mwenyewe. Babu mkubwa.
Babu Pamela.
Babu Pamela.
Pamela.
Pamela kafanya nini?
Pamela amekufa.
Ah! We mtoto, unasema?
Pamela amekufa.
Wewe umemsikia nani? Kwa sababu kaka yake muda si mrefu nilikuwa naye hapa, nazungumza naye kuhusu habari hizo hizo za kina Pamela. Wewe umemsikia nani?
Nimemwona.
Umemwona? Umeona maiti yake? Una hakika? Unapajua hapo mahali? Ngoja nichukue shati nivae panipeleka.
Kiukweli kwa maisha yangu nilikuwa sijui kupenda, ila wewe ndio umenifundisha kupenda. Naomba nikwambie jambo moja ambalo sijakuambiaga siku zote hizo.
Jambo gani?
Kiukweli kwa maisha yangu sijawahi kupenda, ila wewe ndio umenifundisha kupenda. Na naomba nikwambie kitu kimoja, sitokuja nikuache kamwe kwenye haya maisha, kwa sababu wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Kweli
Kabisa. Nakwambia, kila nikikuangaliaga huwaga napataga amani sana ya maisha. Wewe ni kama nuru kwenye maisha yangu, unanipa furaha muda wote ninapokuona. Sitamani hata siku moja upotee mbele yangu. Nakupenda Pamela.
napenda pia.
Kweli. Asante. Hivi kama kweli nampenda Pamela, kwani hapana, narudi kwa ajili yake. Narudi.
Ngoma, inatosha sasa. Najua nimekukosea sana kwa kuwa na dada yako pasipo ruksa yako, ila na mimi pia nimechoshwa na hii hali ya kuishi kama mnyama. Ingalikuwa mimi ni binadamu. Kiukweli nampenda sana Pamela, na Pamela ananipenda pia. Leo hii nimekuja hapa Watu wote hawa walizunguka hapa ni kwa ajili ya msiba wa Pamela.
Nijibu hilo.
Ngoma yote umetaka wewe haya. Basi bora sikitokea yote haya.
Inatosha. Vijana, hebu msogezeni kando tufanye mipango yetu ya mazishi.
Pamela, Pamela dadangu, naomba unisamehe, japo sistahili msamaha kwa haya ambayo nimetenda. Yote ni makosa yangu, najutia kwa nini nilipitia haya. Pamela, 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 ah, ah. Pamela, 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 Pamela.
Baba, nimekuwa mwenye wasiwasi sana, na wasiwasi wangu unazidi pindi ninapomwona Mina. Mina amekuwa ni mtu mwenye mawazo kupitiliza, kiasi ambacho anashindwa mpaka kula. Ndio, anashindwa mpaka kula. Sasa inanifanya niwe na wasiwasi sana.
Kwani hivi huyo Mina mwenyewe yuko wapi mpaka hivi sasa? Sawa, mimi nafikiri wewe ungemwacha akaendelea kulala. Nina imani kwamba akilala muda mrefu atakapoamka huenda fahamu zake zitakuwa zimerudi. Sababu kulala pia nao ni dawa. Kwa hiyo mwache alale. Basi mwanangu ndio hivyo. Lakini nanyi sio kila siku niwe ninakuja nyinyi. Siku nyingine nanyi mwe mnakuja kijijini. Eh?
Sawa baba, ni ubize tu wa kazi, tutakuja.
Eh.
Eh.
Simama wewe. Mungu wangu. Wewe sijui nitampata saa ngapi? Magubika. Fanya haraka njoo bwana wewe. Yule kichaa yuko huku bwana, twamtafuta siku zote huku na huko, kumbe yuko huku. Tena anafukuza watoto wa watu, akiwakuta maskini sijui atafanyaje. Itakuwa kesi nyingine hii bwana. Ndiyo. Fanya haraka uje. Haya. Da. Maskini ya Mungu wewe.
Mlete mtoto. Namuomba. Namuomba mtoto. Mwanangu jamani, majirani mwanangu, msaada majirani mwanangu. Bwana vipi hapa? Nini?
Halo, jamani, msimpige, msimpige.
Vipi vipi? Vipi? Huyu dadangu.
Msimpige, msimpige.
Bwana mwana mtoto.
Mimi namjua, na ngoja namjua. Hana matatizo yote.
Wamjuaje? Wamjuaje mtoto?
Hana matatizo yote.
Wamjuaje babu? Sio chizi bwana, wewe uchizi wote huyu.
Ngoja tulia, tulie, tulie. Ngojeni kwanza, tulieni.
Chizi huyu.
Hawezi kumdhuru mtoto. Hamdhuru mtoto, hamdhuru mtoto.
Atoka wapi? Atoka wapi?
Atoka huko kwetu huko.
Wapi? Wapi sasa hivi ni watu wanajeshi ni machizi.
Misufini, Misufini, atoka Misufini. Ngoja, atoka Misufini. Sasa amekuja anazurura zurura tu, hana ubaya na mtoto jamani.
Wewe vipi?
Mimi nitaondoka, mimi nitakwenda malizana naye.
Acha ni upumbavu bwana.
Sawa, asante mama, asante. Asante mama.
Angalieni wenyewe mtoto huyu.
Asante mama. Asante. Mzee. Wewe nikupigia simu nakwambia njoo haraka, huyu mtu anafukuza watoto wa watu. Unaona balaa itakutokea hapa. Tumchukue tuondoke naye sasa.
Amefikaje huku?
Swala ni tuondoke naye. Amefikaje? Ameshafika, yuko huko.
Magubika. Baba mzee Mtepa.
Naam. Ndivyo hali halisi ilivyo.
Waje baba.
Swali unaloniuliza wewe, mimi nataka nikuulize wewe mwanangu, imekuwaje ambapo ukafika kwenye hali hii?
Naomba mnisamehe sana baba. Najua nimewasumbua sana, lakini yote haya ni makosa yangu.
Ni kweli.
Najua ni makosa yangu.
Sisi tumekusamehe. Tunamshukuru tu Mungu kwamba hali yako imerudi kuwa ya kawaida. Cha msingi twende nyumbani.
Naumia sana pia nikikumbuka yaliyotokea.
Ni hivi. Hayo achana nayo. Tumekusha kusamehe msamaha ulioomba na nini na hukujijua vipi mpaka hali hii na nini. Tuondoke tuende zetu nyumbani mwana. Twende nyumbani.
Twende nyumbani.
Magubika.
Mengine tutazungumzia huko. Mengine tutazungumzia huko mwanangu.